Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wa man walaha ila yawmiddin. Watukufu wasikilizaji na watazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara nyingine tena tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutukutanisha katika kipindi hiki ambacho leo napenda kuangazia masala yanayoendelea pale nchini Qatar katika yanayohusiana na kombe la dunia, yani World Cup ama Kaasul Alam. Na ninachopenda kukitizama leo hii kwa hakika ni durus almustafada min Kaas alalam wa mustaqbal alislam, yani masomo ambayo tunaweza kuyachukua katika zoezi linaloendelea la kombe la dunia na mustaqbala wa Uislamu, au kwa lugha nyingine tunasema the lessons learned from the World Cup and the future of Islam. Hii mada niliizungumzia katika khutba ya Ijumaa. Kwa hivyo nimependa kurekodi sasa kuiwasilisha ili ujumbe ufike, kwa sababu nimepata salamu kutoka kwa wengi kwamba wanataka ujumbe kama huu uwafikie. Kwa hivyo nimesajili maneno kama haya yanayofuata, ikiwa ni sehemu ya nilichokizungumza katika khutba ya Ijumaa. Kwanza nianzie kabisa na neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala alilozungumza katika sura Saf, pale alipotuambia yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Hizi aya mbili ambazo nimesoma zinazungumzia masala mawili makuu. Swala la kwanza ni jambo ambalo litakuwa likiendelea kufanyika kutoka kwa wanaotaka kuzima nuru ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba watakuwa na majaribio ya kila wakati, watakuwa na mikakati, watakuwa na mipango na njama na hujuma na mfano wa vitu kama hivi. Yani watakuwa na mipango endelevu ya kujaribu kuizima nuru ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo la pili kwenye aya ya pili niliyosoma ni ahadi ambayo yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitoa ya kwamba hilo halitofanyika, kwa maana nuru ya Allah, nuru ya dini yake, nuru ya Uislamu haitoweza kuzimika, kwa sababu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa ahadi au amejipatia ahadi kutupa sisi ya kwamba yeye ndiye aliyoileta dini hii ya Uislamu ambayo ni dini haki, pamoja na mtume aliyemtumiliza kwetu sisi ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye amemleta kwa haki na kwa uongofu, na kwamba dini hii ya Uislamu ni dini itakayosimama, itakayoshamiri, itakayoenea, itakayodhihiri na itakayokuwa na ushindi mwisho wa siku. Kwa hiyo hii ni ahadi ambayo yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala amechukua katika kwa mujibu wa sura hii niliyosoma. Lakini pia ahadi hii pamoja na majaribio ya wale wanaotaka kuizima hii nuru yamezungumziwa katika sura nyingine ambayo ni Surat At-Tauba kwa maana hiyo hiyo. Mbele ahadi kama hii ni wazi kabisa ya kwamba kutakuwa na majaribio ya kila aina ya kuzima nuru ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakuwa nayo ikifanya kazi. Kwa hivyo hii ndio imani na ndio yakini ambayo kila Muislamu anatakiwa awe nayo. Tukija katika suala la michuano na mechi zinazoendelea za timu mbalimbali katika kinachoitwa Kombe la Dunia, yani World Cup pale nchini Qatar. Zoezi kama hili kwa hakika lilipokuwa linataka kuja pale nchini, watu wengi walikuwa na hofu na wasiwasi, yani Waislamu walikuwa na wasiwasi mwingi sana kwamba zoezi kama lile au michuano kama ile au uwepo wa kombe la dunia ambao ni shughuli kubwa sana ya kimataifa itakayoleta watu kutoka duniani kote katika ile nchi ya Qatar. Huenda jambo kama hili likaenda likaumiza ama vuruga utulivu uliopo wa amani ama wa Uislamu na kuchafua mazingira yani ya kufanya dini ya Uislamu ama Uislamu wenyewe uweze kusambaratika mbele ya tukio kubwa kama hili la kimataifa. Kwa hivyo watu wengi walikuwa na hofu kwamba Uislamu pale utakuwa umekabiliwa na changamoto kubwa sana. Na hofu kama hizi zimetokana na vile tunavyofahamu sote ya kwamba kila panapofanyika jambo kama hili, yani zoezi kama hili la soka ya kimataifa, Tunafahamu nini kinachofuatana pamoja na jambo kama hili. Huwa ni maasi ya kila aina, ni uchafu, ni uharibifu, ni yani ulevi, yani taja kila kitu katika maasi, katika maovu ambao huwa na kawaida yanaambatana na michezo ama soka za kimataifa kama hizi. Na kwa kuwa soka hizi za kombe la dunia yani sofa mpaka sasa zote ambazo zimefanyika miaka ya nyuma zimekuwa zikifanyika katika nchi ambazo mambo kama haya kwa wao ni mambo ya kawaida, ni mambo ambayo ni halali kabisa, kwa hivyo hawana shida wala hawana tatizo. Kwa hivyo watu waliogopa kwamba zoezi hili sasa linakuja kuletwa katika nchi ambayo ni ya Kiislamu, huenda ikawa ni yenye kuvuruga ule utulivu wa Uislamu uliopo pale, na maadili ya Kiislamu yangekuwa yamewekwa pabaya ama yamekabiliwa na changamoto kubwa sana. Lakini tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo ni siku ya 4 ama ni siku ya 5 tangu soka hili la kombe la dunia kuanza. Na hapa tuchukulie labda kuna methali moja ya Kiarabu inayosema ruba dharatin nafi'a, yani kwa maana huenda jambo linaloonekana ni madhara ovu likaleta manufaa ndani yake. Na sasa inaonekana kwamba hili jambo lilikuwa likiogopewa kwamba lingeleta madhara makubwa sana kwa jamii ya Kiislamu pale nchini Qatar na ulimwenguni kwa jumla. Sasa jambo kama hili linaonekana kwamba limeleta manufaa na faida nyingi na kubwa kabisa. Na faida zenyewe ndizo ambazo napenda kuzitizama na kuziita masomo ambayo tunayosoma na mustakbala wa Uislamu. Ni wazi kabisa kwamba ndugu zetu wa Qatar, Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri na awalipe. Wameitumia fursa hii walioipata, wameitumia vizuri sana, na wameweza kwa uhodari wao, kwa hikma zao, kwa busara zao, na bila shaka kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wameweza kuitumia hii ambayo ilionekana kuwa ni changamoto na kuigeuza kuifanya kuwa ni fursa ambayo wanafaidika na wanafaidisha umma, yani umma wa Kiislamu. Leo imedhihirika kwa kila moja sasa kwamba michuano hii inayoendelea kule kuanzia siku ya ufunguzi ilikuwa ni fursa adhim, fursa kubwa sana ya kudhihirisha na kuonyesha Uislamu na uzuri wa Uislamu na ujumbe wa Uislamu kwa dunia nzima, jambo ambalo pengine lisingeweza kufanyika kwa namna iliyofanyika katika ufunguzi wa soka hili la kombe la dunia. Macho ya watu wote duniani siku ya ufunguzi yalikuwa yako pale Qatar. Waliofunga safari kutoka nchi mbalimbali duniani, karibu nchi zote duniani walikwenda. Wako watu wamefika pale, wanakadiria watu karibu milioni 1 wamefika kutoka pembe zote za dunia, ukikusudia kwenda kutizama mechi za hilo kombe la dunia, lakini na mamilioni na mamilioni ya watu wengine ambao wanafuatilia habari za kombe la dunia la Qatar kutoka katika nchi zao mbalimbali. Kwa hivyo siku ya ufunguzi ilikuwa ni siku moja kubwa sana katika historia ya dunia, lakini wa Qatar wakaitumia siku ile vizuri sana kwa kuweka ujumbe ambao ni ujumbe unaohitajika kwa binadamu wote duniani leo hii, ambao ni ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni ujumbe wa binadamu, ujumbe wa Uislamu kwa binadamu wote, na ni ujumbe ambao binadamu sasa wamejikuta wako katika hali ngumu sana, wako kwenye mahali pabaya sana katika kudharauliana na kubaguana na kuchukuliana kwamba huyu duni, yule bora, yule hivi. Kwa hivyo ulikuja ujumbe katika hali iliyokuwa mzuri kabisa. Wa Qatar walifanikiwa kuichagua aya iliyosomwa siku ya ufunguzi, lakini pia walifanikiwa kumchagua msomaji wa hiyo aya, lakini zaidi pia walifanikiwa kumchagua mwenza ambaye anawakilisha upande mwingine katika kuufahamu ujumbe wa ile aya iliyosomwa. Ulikuwa ni ujumbe mzito sana, ni ujumbe mkubwa sana, na ujumbe wenyewe umetokana katika Surat Al-Hujurat pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema: Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Ni ujumbe ulio safi, ulio wazi, ni ujumbe ambao sisi Waislamu tumezoea kusikia kwa sababu ni aya tunaoisoma mara kwa mara. Ni ujumbe wa binadamu wote kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha Asili yetu na chimbuko letu ni kwamba sote tumetokana na mbegu ya kiume na ya kike, na kwamba sote ni kitu kimoja, licha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba tukiwa katika makabila na mataifa mbalimbali, lakini sote mwisho wa siku tukiwa ni kitu kimoja, tukiwa ni binadamu, na hakuna yeyote ambaye atakayekuwa ni bora kuliko mwingine mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa yule ambaye atakuwa ana uchamungu, yule ambaye atakuwa ana ufahamu zaidi au mzuri zaidi, atakayekuwa na manufaa na maslaha kwa wengine. Basi huyu ndiye atakayekuwa na nafasi bora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujumbe huu umekuja baada ya changamoto nyingi sana. Tukumbuke kwamba wa Qatar kabla ya kufungua sherehe hizi za kombe la dunia walikabiliwa na changamoto nyingi sana kutoka sehemu nyingi duniani, hasa kutoka nchi za magharibi, wakitaka kwamba nchi ya Qatar inyang'anywe haki ya kupokea ama kusimamia zoezi hili la soka pale kwa tuhuma mbalimbali. Kuna waliosema kwa kuwa ile Qatar ni nchi ya Kiislamu, kwa hivyo Waislamu hawana uwezo wa kusimamia kombe ama soka la dunia. Kuna waliosema kwamba Qatar ni nchi ambayo ina rekodi mbaya za haki za binadamu. Kuna watu wakijenga viwanja vya mpira kule walikuwa wanakufa. Yani kulikuwa kuna tuhuma na shutuma nyingi sana. Wengine walikuwa wanasema kwamba Qatar ni nchi ambayo inakataa ama inapinga masala ya ushoga na mfano vitu kama hivi. Kwa hivyo kulikuwa kuna kelele nyingi sana duniani za kutaka shirika linalosimamia soka duniani, yani linaloitwa FIFA, kusitisha haki ya Qatar kusimamia zoezi kama hili. Nini Qatar, lakini walisimama kidete na walisimamia jambo ambalo walikuwa wanataka kulifanya, na waliweka wazi kabisa msimamo wao bila kutafuna maneno, na waliambia dunia yote ya kwamba nini zoezi hili litaendelea vizuri kwa ustadi, kwa uweledi na kwa ufanisi na kwa umahiri wa hali ya juu, na viwango vitakavyotumika vitakuwa ni viwango sio vya kimataifa lakini zaidi ya kimataifa. Na hilo wamelithibitisha walichokisema kwamba wamekitimiza. Lakini pia walisema kwamba Qatar ni nchi ambayo ina kanuni zake, sheria zake, ina katiba yake na desturi zake, na kwa maana hiyo itaendelea kuhifadhi, kulinda na kufuata sheria, kanuni na desturi za nchi kama hiyo, pamoja na silka zinazo kubalika pale. Na yeyote atakayekuja katika nchi hiyo akiwa ni mtalii, akiwa ni mtembezi, akiwa ni shabiki wa kuja kutizama mipira na mfano wa vitu kama hivi, kila anayekuja anakaribishwa, lakini ni lazima wafuate kanuni, sheria, desturi na silka za nchi kama hiyo. Kwa hivyo hili pia Waqatar walilishikilia na kuliweka wazi na wakaonyesha ukakamavu na kwamba wako tayari kulisimamia hili na kulilinda mpaka mwisho. Kwa hivyo hakujali kelele zilizokuwa zikipigwa, na wameendelea na yale waliokuwa wametamka na wakayatimiza.